Weusi, ni Waafrika wengi sana walikuwepo Kongo. Alafu nikaona silaha nyingi kubwa kubwa.
Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu. Lakini kama ni mara ya kwanza wewe kuingia kwenye chaneli hii inaitwa ni Muteba TV, uweze kusubscribe, uweze kucomment na kulike au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Bado tungali kabisa tunajikita pale Kongo, Goma. Habari ya machafuko bado ni makali sana, au vita bado kali sana inayozidi kuendelea. Machafuko ni mengi sana, ijapokuwa mtandao maji vimeweza kurejea, lakini kwa sasa hata mtandao wa TikTok wenyewe umeweza kufungwa. Lakini isitoshe Minova, mapambano makali yameweza kuripotiwa katika siku ya leo, hapo ambapo M23 wameweza kuendelea na mashambulio yao, lakini pia jeshi la serikali ambao FARDC wameweza kudhibiti mapambano ya siku ya leo na wakiwasukuma M23 kuweza kurudishwa nyuma, na baadhi ya miji kabisa Minova inadhibitiwa na jeshi la FARDC. Kinshasa, mali na kila kitu cha huyu Kolonel Nangaa ambaye tayari ni muhasi anayesimamia wahasi, nyumba zake, mali yake yote imeweza kunyang'anywa na serikali. Constant Mutamba ameweza kutangaza ya kwamba mali yake, nyumba zote alizopata kwenye ardhi ya Kongo zote zimeweza kunyang'anywa na nyumba zake zote zinapigwa mnada na kila mali yake yote inapigwa mnada, kwa sababu Constant Mutamba aliweza kusimama na kusema yoyote yule ambaye anageuka na kujiunga na Rwanda au kujiunga na adui, na yeye ni adui, atamgeuza kuwa kuluna. Mali zake zote sasa hivi zipo mikononi mwa serikali na nyumba zake, mali yake inapigwa mnada. Tunarudia tena Goma. Wanajeshi wa Afrika Kusini wameweza kuwasili kabisa, wameweza kuonekana kwenye uwanja wa ndege wa Goma wakiwa wanashuka na wengine wakiwa wanashuka maeneo mbalimbali. Kwa sasa ni wengi sana askari wamejaa milimani kote, na habari hii iweze kufikia hata M23 ya kwamba wao wakizubaa maeneo yale watakamatwa mateka, kwa sababu wanajeshi ni wengi sana ambao wamesambaa kwenye milima yote ambayo mashambulio muda sio mrefu wataanzisha mashambulio. Nitakwenda kukuonesha video kumwisho ambayo inayoonyesha hao maskari wakiwa maporini na wengine wao wanafanya mazoezi. Hapa channel ya Muteba TV itakupa habari kwa undani sana. Endelea kufuatilia channel hii, na kama huja subscribe na channel hii uweze kusubscribe na kulike na kucomment ili habari zinavyozidi kuja zaidi uzidi kuzipata. Rwanda, Rais Paul Kagame ambaye kabisa ni rais na watu wengi wanadai ya kwamba ana support M23, na ni kweli anaisupport kwa sababu wanajeshi wameweza kuonekana wengi sana wa Rwanda wakiwa ndani ya ardhi ya Kongo. Gisenyi, bado maskari wa FARDC pamoja na wazalendo bado wanadhibiti mji wa Gisenyi, hapo ambapo serikali ya Rwanda haijazungumza chochote, lakini pia hao maskari wanaomba ramforo au msaada kutoka serikalini au serikali ya Kongo ili waweze kuendelea na mashambulizi, ili waweze kwenda mpaka Kigali. Lakini isitoshe waasi wa M23 wanaonekana maeneo mengi sana kwenye mji wa Goma wakiwa wanazurura tu, lakini vituo vyote vikubwa vya serikali vinadhibitiwa na serikali, ikiwemo uwanja wa ndege, kituo kikubwa cha matangazo RTNC na maeneo yote muhimu wakiwa askari wa Kongo wakiwa wanadhibiti. Lakini pia hao wa M23 wakiwa wanatamba sana na kurusha kwenye mitandao ya kwamba wameshika maeneo yote. Goma haijadhibitiwa vizuri kabisa na M23, hapana, bali Goma ingali mchanganyiko kabisa. Yoyote anayezunguka pale anaelewa ninachosema. Ingekuwa wamekamata kabisa Goma vizuri, wangefanya mikutano kwenye uwanja wa mpira, kwenye uwanja mbalimbali, wangefanya mikutano mikubwa, kwa sababu kama waasi wamekamata maeneo, lazima kuwe kabisa mikutano wanayofanya na kutangaza tumekamata Goma, kama walivyofanya Minova, walivyofanya maeneo mbalimbali sana. Kwa hiyo na ndio maana watu bado hawaamini kabisa kwamba Goma iko mikononi kabisa mwa M23, kwa sababu wameshindwa kufanya mikutano mikubwa kwenye mauwanja, kwa sababu ukiangalia mwaka ule ambao walikamataga Goma walifanyaka mikutano mikubwa kabisa kwenye mauwanja na dunia nzima ikajua, wakatangaza. Lakini mpaka sasa kwenye redio ya taifa RTNC hawa waasi hawajatangaza. Kwa hiyo watu waache porojo au waache maneno mengi sana ya kutangaza ya kusema kwamba M23 kwa sasa imedhibiti mji wa Goma. Hizo ni habari za uongo kabisa ambazo hazina ukweli ndani mwake kabisa. Mji wa Goma bado kuna mchanganyiko, maeneo muhimu ya serikali ipo kwa mikono ya serikali, na hii wale watakakubali watakubali na wale watakataa watakataa. Hii ndio habari rasmi, kwa sababu kama wamekamata kweli, lazima wafanye meeting kwenye mauwanja makubwa kama walivyokuwa wanafanya maeneo mengine. Kwa nini wameshindwa kufanya mikutano pale Goma? Na kwa nini wameshindwa kutangaza habari kamili kwenye vyombo vya habari vya pale Goma? Tunashuhudia vyombo vya habari vya Rwanda ndivyo vinavyokuja pale, vinafanya matangazo, vinafanya mambo, vinaonyesha vitu mbalimbali pale ambavyo haipendezi. Na hao waandishi hawa ambao wamejitolea kufanya hivyo, unakuta M23 wakifanya mikutano wako pale kabisa, maanake wako Bennett. Hawa nao wanajumulishwa kuwa ni M23 kwa sababu wanapeperusha habari ambazo hazina ukweli ndani mwake. Angola imeweza kujitolea kabisa na kusimama kidete ya kwamba itasaidia DRC Congo na kutuma wanajeshi wake. Wanajeshi wake hawajafika, ile ni wa hatari sana, ni vikosi vya hatari ambavyo vitakavyokuja na kuja kusaidiana na Afrika Kusini pamoja na Burundi. Amerika, vikao vingi sana vimeweza kufanyika hapa Marekani, hawa kwa watu ambao wanaoishi Marekani, kwamba wakimbizi wote ambao wanakaa hapa bila vitambulisho wote watarudishwa Afrika mahali walipotoka. Na kwa sasa immigration inafanya kazi kabisa, kila nyumba, kila mlango, kila makazi, kila kanisa wanakuwa wanaingia na kuuliza vitambulisho. Kama hauna vitambulisho wanakufunga na wanakupeleka gerezani na mwisho unarudishwa Afrika. Hii imeweza kuchemsha watu wengi sana hapa. Kuna watu walikuja kwenye mapassport, kuna watu wamefanya makesi mengi mengi, wameshafungwa kwenda kurudi. Hawa watu wote inaonekana kwamba watakuja kurudishwa, lakini tutawaandalia taarifa kamili kuhusu hizi habari, kwa sababu taarifa tunazo hapa na tutakuja kuwapandishia ile, ila tumewadokezea tu ya kwamba wakimbizi wanaoishi Marekani ambao hawana vitambulisho au vimeshaisha au wale ambao wana makesi mbalimbali, wote hapa wataweza kukamatwa na kurudishwa. Lakini pia kuna wasiwasi kubwa sana kwa Wanyarwanda ambao wanaoishi hapa nchini Marekani au wanaoishi Marekani, ni ya kwamba walijisajili kama vile Wakongomani ambao wako hapa, lakini kuna wengine wako na hawana vitambulisho. Wakati watakamatwa na kurudishwa, hawatarudishwa Rwanda wala hawatarudishwa wapi, watarudishwa tu Kongo Kinshasa moja kwa moja. Na mnajua hali ilivyo kwa sasa Kinshasa, ambasadere zote zimevunjwa, Mnyarwanda yoyote anawindwa. Sasa hawa ambao wako huko Marekani ambao wana vitambulisho wakitaka kurudishwa na serikali ya Marekani, kwa sababu wao wamejisajili kama vile wa Marekani, watarudishwa Kinshasa, na wakifika kule kutakuwa ni habari nyingine. Burundi imeweza kusimama na kusema kwamba Paul Kagame aache michezo yake anayofanya, kwa sababu hiyo michezo anafanya juu, mwishoni akifanya hiyo michezo, yeye rais wa Burundi iko amesimama imara na iko tayari kupambana. Waache kufanya hayo mambo, kwa sababu hayo mambo yanakwenda kuhatarisha raia na watu wengine. Yeye amesimama akasema hatakubali nchi yake kuchezewa au mkoa hata umoja kuja kuchezewa. Kwa hiyo anasimama kidete na kusubiria kwamba tuone kila ambacho Rwanda itafanya, lakini yeye pia hajakaa kimya. Wanajeshi wake wameweza kutumwa nchini Kongo ili kusaidiana na FARDC. Minova, mapambano makali yameweza kuripotiwa kabisa siku ya leo hapo ambapo FARDC wameweza kusukuma hawa watu hao majambazi au waasi wa M23 kuweza kurudishwa nyuma, na taarifa ambazo tunazo bado tunazifuatilia kwamba Minova tayari iko mikononi mwa serikali. Minova iko mikononi mwa serikali kabisa. M23 wameweza kukimbia. Tukumbuke wakipiga Minova wakapiga Sake, basi M23 watakuwa wamekosa nguvu na watahama wenyewe kwenye mji wa Goma. Lakini pia isitoshe, kuna video nyingi sana zinazopanda hewani ya kwamba Colonel Nangaa alikwenda kufyagia, anafyagia, anaonesha kama vile anapenda, ana upendo sana na Wakongomani.
Upendo hakuna kabisa na Wakongomani, kwa sababu yeye ni kibaraka tu ambaye anatumwa ili watu na mali zao zizidi tu kuharibika. Tungali Goma. Hebu tazama hao maskari. Hao maskari ni maskari wa Afrika Kusini. Hebu utaangalia na bendera zao, na ndio maana tunasema yule ambaye hajui video hii pelekeni mpaka kwa M23 waangalie kwamba pori zimeshazingirwa, pori zimeshazingirwa, pori, narudilia, pori zimeshazingirwa. Maaskari wa Afrika Kusini wameshadema. Kama wao watakao wanazubaa na wanatafuta kusonga mbele, ni kitu ambacho hakitawezekana. Hebu tazama tu, endelea kutazama, ni wanajeshi wa Afrika Kusini ambao wapo wanafanya mazoezi na wapo milimani tayari. Kwa hiyo Goma muda sio mrefu itagombolewa. Wanazidi kufanya mazoezi. Tunapotangazia kitu mjue kwamba tunaongea kitu ambacho kiko ukweli na kina ukweli ndani mwake. Endelea kuangalia, hawa wameshawasili, na ukiangalia bendera zao kwenye mabega, tazama vizuri, hawa ni askari wa Afrika Kusini. Milima ishazingirwa, kwa hiyo M23 muda wowote watajisalimisha, na kama watajisalimisha au kuacha vita, habari yao itakuwa ni mbaya, watasagwa. Angalia hiyo bendera kwenye mkono hapo, tayari ni askari wa wapi huyo? Utajipa jibu peke yako. Tuendelee kutazama sasa. Mazoezi haya yanafanyika na vita ni kali inayoendelea. M23 muda wowote watapata shida, na sio hao tu, kuna wanajeshi wengi sana watatoka maeneo mbalimbali, wengine watatoka huko Angola, Burundi, maeneo mbalimbali. Hebu tuendelee kuangalia. Channel inaitwa ni Muteba TV. Usisahau kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa.
À frente estão os combatentes, ali. Então é o assalto. Preparativo para a operação perfeita.